MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ni fursa kubwa nisiyoweza kuieleza kwa kupata nafasi kutoa kalima msikiti huu, msikiti ambao kwamba hakuna wanaosimama hapa isipokuwa ni katika maulama tunaowategemea na Allah wahifadhi. Na mimi kupata fursa hapa, mimi ni mwanafunzi tena mchache wa elimu sana, lakini maadamu nimeamrishwa nije nitoe kalima, ni lazima niwe mwenye adabu na kumtii adhir wangu Sheikh Muhammad Qasim, Allah muhifadhi. Swal moja tu napenda niulize na naomba mnijibu, pamoja na kuwa jawabu lake nalijua. Je, sisi tunaitaka pepo? Tunataka kuingia peponi? Naona watu wingi lakini sauti ni ndogo. Je, kwa sababu hatuja kula lunch au zaidi, si ndio? Hili ni jambo ambalo kwamba hata masahaba ridwanullah alaihim ilikuwa wanalitaka. Amekuja Abu Darda radhiyallahu anhu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, dulluni ala amalin yudkhiluni aljanna. Ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, nijulishe jambo nikilifanya nitaingia peponi. Je, ni jambo gani mtu akilifanya ataingia peponi? Niambie mimi ili nifanye na mimi niingie peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajabahu qailan, la taghdab, la taghdab. Hili ndio jambo ambalo kwamba ukilifanya utaingia peponi. Na sote hapo tunataka pepo, lakini tuangalie tunapokasirika sisi tunafanyaje? Hal ghadabuna yusaitiru alaina am nusaitiru alayhi? Je, sisi tukikasirika hasira zetu zinatuongoza sisi ama sisi ndo tunazicontrol? Hasira ndo inakucontrol ama wewe ndo unacontrol hasira? Ndo akasema mwenye hekima, au thiq ghadabaka bilhilmi fa innahu kalbun in aflata atlafa. Idhibiti hasira zako kwa upole, kwa sababu ni umbwa, akikuponyoka ataharibu. Leo wanaume wanapiga wake zao kwa sababu ya hasira. Leo mtoto anampiga babake kwa sababu ya hasira. Leo baba anaweza mpiga mtoto wake mpaka akamvunja mkono au mguu kwa sababu ya hasira. Bali tushasikia mama kwa kukasirika anampiga mtoto wake kofi ya uso, inapelekea mpaka anafariki. Hii yote inaletwa nini? Na hasira. Kwa sababu hasira ndio imekusanya shari zote. Vipi haitakusanya shari wakati hasira asli yake inaletwa na shetani? Innal ghadaba min ash-shaytan, hasira inaletwa na shetani. Sasa inatakiwa kila mmoja tuwe sisi ni wenye kuzidhibiti hasira zetu, tuwe sisi ni wenye kuicontrol hasira yetu. Wewe usiwe mzuri wakati haujakasirika. Hata ukikasirika pia uwe mzuri, yaani ubakie kwa tabia yako ile ile, tabia nzuri hata ukikasirika. Tawapigieni mfano, kuna kisa kimoja, naomba kisa hichi nikieleze practically, sawa? Hii hapa ni pesa ngapi? 1000, ndio? Mwalimu siku hiyo amekuja darasani, akashika pesa, akauliza wale wanafunzi, ni nani wataka hii pesa? Wanafunzi si ni wote watataka? Ni nani wataka hii pesa? Wanafunzi wote wakasema sisi tutataka. Nyinyi mwataka? Asubirini. Akaikunja kunja vibaya hivi, Kisha baadaye akaitupa. Akauliza, ni nani huyoitaka? Waonaje jibu itatoka gani? Si bado watasema wanaitaka, si ndio? Wote wakasema tuitaka. Akaikanyaga kwa mguu kabisa, akakanyaga ile pesa, akaikanyaga na viatu, akaitia uchafu. Akasema ni nani yotaka? Wote wanafunzi wakasema mimi sisi twataka. Yule mwalimu akasema, naomba muishi katika dunia hii kama hii pesa ilivyoishi. Kwa nini? Hii pesa imefanyiwa mabaya yote, imekunjwa, imetupwa, imekanyagwa, lakini thamani yake imechange. Eh? Value yake imebadilika? Haijabadilika. Kwa hiyo wewe pia katika maisha yako ukiudhika, ukiteseka, ukipatikana na matatizo, usibadilishe value yako. Value yako ibakie pale pale. Usiwe wewe ni mzuri ukikasirika unatoa maneno machafu. Wewe ni mzuri ukikasirika uko tayari kupigana na ndugu yako na babako. Value yako ibakie pale pale. Kama hii pesa value yake imebakia pale pale hata kama imefanyiwa mabaya. Hivi ndio unatakiwa wewe uishi, usibakie ukikasirika tu kila wakati. Na Mtume aliposema la taghdab, amemaanisha ukiweza kudhibiti hasira zako utaishi wewe na tabia nzuri. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah ta'ala anaambiwa ijma lana husna alkhuluq fi kalima, tukusanyie tabia mzuri katika kalima au jumla. Akatoa neno akasema tarkul ghadab. Ili uwe na tabia mzuri, jidhibiti, usiweze kufanyia kazi hasira zako, bali wewe zicontrol hasira zako pindi utakasirika. Na hapa tujiulizeni swali, Sheikh, wengi wetu hatudhibiti hasira zetu. Na mtu inajulikana tabia yake mzuri wakati gani? Wakati amekasirika. Kabla ya kukasirika sote ni wazuri, lakini tukikasirika ndio utajulikana mzuri na mbaya. Tumekuja kuswali wengi na sote tunaitaka pepo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tudhibiti hasira zetu. Ma qalla wa kafa khairu mimma kathara wa alha, ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'at subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.